Sasa nimkaribishe Daktari Yubrin Moraa. Moraa, karibu sana daktari. Nimeona wengine hata wanafanya sivyo, niko tu sawa.
Asante Jane.
Mwanzo kabisa tuelezee, mbona serikali inapendekeza watu kuvaa vitambaa vya kufunika pua na mdomo?
Sababu kubwa yenye serikali imependekeza jambo hilo ni kwamba takwimu sasa zinaonyesha kwamba watu wengi zaidi wenye wanao ugonjwa hawana dalili, na wengine ni kabla hawajapata dalili, na bado wakati huo wanaweza bado pitisha hivi virusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo kuvaa hivi bidhaa tumeweka hapa juu, hizi mask zenye zaitwa hivyo kwa kimombo, ni kuzuia kwamba tu kama wewe una ugonjwa na hauna dalili usiupitishe kwa mwingine, na yule mwingine mwenye ana ugonjwa asipitishe kwa mwingine. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba tuzuie kwamba wewe mwenye hauna usipate na yule mwenye anao asikupe. Kwa hivyo ni kuzuia zile nyevunyevu za kutoka kwa mapafu zisipite kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine. Unaona tukiongea kama saizi Jane tunaongea. Nikizungumza saizi kuna mate yataruka kidogo. Ama hata nikikohoa kuna nyevunyevu zitapita zije kwako. Sasa zile hizi mask zinazuia mambo haya.
Zinazuia. Na mask gani ambayo inafaa? Maanake kama wakati serikali ilisema kwamba watu wavae mask, ukifika mtaani hata kuna watu ambao wachuuzi wanauza mask na wengine watakuuliza mask gani inafaa.
Mask yenye saizi mahali tuko hatuna takwimu za kutosha za kusema mask gani nzuri. Lakini labda ningeangazia kwamba kuna mask aina tofauti. Hii ni ya wahudumu wa afya yenye inaitwa N95. Hii mask yenye inatumiwa na wahudumu wa afya ni kwa sababu hii inazuia virusi vingi kupita hadi, maana sababu yenye inaitwa N95 ni kwa sababu inazuia hadi 95% ya virusi kusambaa. Hii lakini hii tusinunue, waachia wahudumu wa afya.
Na tunapendekezwa hiyo tusinunue, tuachie wahudumu wa afya. Haya,
Maanake ulisikia watu walalamika wahudumu wa afya hawana vifaa. Tuwasaidie hao wahudumu. Alafu kuna hii mask nyingine, hii mask ni ya pia inatumika katika zahanati zetu ama vituo vyetu vya afya, lakini inaweza tumika. Lakini kwa hivi sasa maanake pia tuna shida, labda tungesema kama mtu ako nazo sawa anaweza tumia, lakini hii mara nyingi watu tunaitumia wakati wa operation kama tuko katika chumba cha upasuaji, lakini inaweza tumika.
upasuaji. Sasa tumeona watu wameamua, fundi wametoka mbalimbali wana
Wametengeza hizi, fundi wametengeza hizi. Na labda hizi zimetengezwa ili takwimu saizi zinasema kwamba hizi zinaweza tumika sawa. Hatuna takwimu za kutosha kusema kwamba inazuia ama haizuii vizuri, lakini tunasema afadhali ufunike kuliko kukaa bure, sio? Hizi ndio zile za nguo. Na pia tumesema kwamba ugonjwa unasambazwa na nyevunyevu za kutoka kwa mapafu ama nyevunyevu za mwili. Kwa hivyo kama haitapita zile nyevunyevu, kuna kiwango tunazuia. Hii inazuia hadi 80%. Ukiitumia vizuri, lazima utumie vizuri.
Vizuri.
Hizi mbili Jane zinafanana, ni zile sawa tu, ni rangi, zina rangi maridadi sana.
Hivyo basi hakuna makosa kutumia vitambara kama fundi wanavyotengeneza.
Kwa wakati huu venye tumesema hatuna rasilimali za kutosha, wahudumu wa afya wetu hawana vitu vya kutosha vya kutumia. Unaweza tumia hizi, ni sawa.
Ni sawa. Haya, njia bora. Maanake ni kama ulivyoona mwanahabari wetu Joshua Makori amekaa hapa. Hata maafisa wengi serikalini wengine wanaweka huku, wengine wanasema siwezi kupumua. Mwanzo nikitaka kuvaa mask yangu nafaa kuzingatia nini?
Lazima uzingatie hizi mask. Hatujasema kwamba zina kuja mbadala wa kwamba tukae nyumbani, tuoshe mikono, tuhakikishe usafi tumezingatia, tumepiga chafi vizuri na tumezingatia yale mambo yote ambayo tumeambiwa.
Lazima tuendelee kufanya hayo yote.
Lazima hayo yote tufanye pamoja na hizi.
Aha.
Sasa ukiambiwa kwamba unataka kuvaa hii mask, na tumeambiwa kila mtu lazima aivae. Tumeona kule mwanahabari wetu yasema kwamba yataka kuongea maana amechoka kuongea. Na dalili moja kwamba hizi mask huwezi umezitumia kwa muda mrefu kwa siku ni kwamba unaanza kushindwa kupumua. Maana zimeshika vumbi nini, unaanza kushindwa kupumua. Lakini hii ndio unafaa kufanya. Utachukua hii sanitizer yenye tunatumia,
Kama uko nyumbani utatumia maji na sabuni.
maji na sabuni, lakini maanake hapa studio tutatumia hii sanitizer. Lakini utaosha mikono yako vizuri. Na ukishasafisha mikono lazima ufanye kila kitu kabla hujaishika hii mask, lazima usafishe mikono. Na wakati unataka kuitoa lazima usafishe mikono. Na wakati unataka kuishika uisongeshe, manake iko vibaya kwa uso ama wajisikia hupumui vizuri, lazima bado uoshe mikono.
Mikono,
Kwa hivyo wakati wote lazima uoshe.
Sasa umeosha mkono.
Nimeosha mikono. Kuna aina mbili za hizi. Kuna hizi zenye ziko na unaona sishiki hapa, sishiki hapa katikati, sishiki hapa peupe.
Aha, mikanda.
Mikanda tu ndio utashika. Kuna upande huu wa samawati ambao uko hapa mbele. Alafu kuna upande mwenye uko mweupe. Kuna zingine zenye hapa nje ni kijani na huku ndani ni kweupe. Kule kijani na samawati ndio kunafaa kuwa nje. Kishashika hivi, haushiki huku katikati, utapitisha kwa
Katikati. Hapa hivi chini ya mdomo.
upitishe upeleke kwa masikio, nywele zitafika tu.
Na hiyo nywele daktari. Utafika tu.
Alafu hapa mbele Na mikono yako safi, sio? Ushike hapa mbele, huwa kuna kachuma kenye kata hakikisha kwamba hapa imeingia vizuri. Alafu ukishamaliza uko sawa.
Uko sawa. Na naweza tumia kwa muda gani?
Hii unafaa kuitumia ukishaifungua kama vile mwanahabari alifungua, huwezi ivaa tena sasa. Maanake ushaishika na umeweka viini humu ndani mahali nimesema hauwezi kushika.
Makosa gani Wakenya wanafanya sasa ambayo inaweza hatarisha maisha yao?
Wakenya wanafaa hivi. Na hii tunafanya na usifanye kenye nafanya, lakini naonyesha makosa hufai kufanya.
Makosa tunaonyesha ambayo jambo ambalo hufai kufanya.
Wakenya wanafanya hivi, wamesema sasa Jane, mimi naongea na wewe na nimechoka, kwa hivyo nafanya hivi. Iko hapa chini na nimebaki na pua iko nje. Wakenya wengi wanafanya hivyo. Wengine wanaiteremsha wanaweka hapa.
Mwingine nilimwona amekaa hapa juu.
Mwingine hata nafikia kuna fashion ya kuweka hapa. Wengine wanaitoa wanaweka mezani hivi. Sitaiweka lakini wanaiweka na sitaivaa tena sasa. Wanaiekelea hapa juu ya meza ati sasa ngoja ipumzike hapo alafu nitairudisha. Kumbuka tumesema sehemu hii maski hii yenye nafikira ndio watu wengi wanayo hii, ina sehemu tatu, inafaa kuwa na sehemu tatu. Kuna kitambaa cha nje, kitambaa cha katikati na kitambaa cha ndani. Hiki cha nje kinazuia unyevunyevu usi kutoka nje, kama kohozi ya mtu ama mtu amepiga chafya isiingie.
Yes, usipite.
Alafu kile cha katikati kinazuia viini visipite. Na hiki cha huku ndani kinahakikisha kwamba wewe unyevu wako umebaki hapo ndani.
Na sasa daktari, wakati wa kutoa umesema lazima pia uoshe mikono.
Lazima uoshe mikono.
Na je, nikiamua sasa naitoa, maanake nimeona watu wengine wanafanya hivyo, wanaitoa alafu nakwenda nachukua kama ni ile sanitizer ama spirit na spray na spray alafu kisha naivaa. Hiyo ni
Huwezi. Tumesema kwamba kazi ya hizi mask ni kwamba zitashika ule unyevu na zishike virusi. Sasa we ukienda kuspray spray unasema una spray sanitizer alafu urudishe hapo umeshika pale. Unajuaje kwamba umeenda sehemu zote zile za mask? Alafu hii mask kumbuka kwamba ni kitambara, kinaweza vujika mahali virusi viwe. Sasa hauwezi, maanake hii mask lazima, ngoja nitumie ingine. Lazima ifunike uso mzima vizuri ndio usipate mahali kwenye kunaingia huko.
Na kama ni kitambara nimetumia, naweza tumia zaidi ya mara ngapi? Nikifua nizingatie nini?
Kitambaa cha nguo hiki unaweza kukiosha. Si tulisema kwamba tunaosha mikono maji na sabuni. Ukitumia maji safi na sabuni, uoshe vizuri, ukiweke nje kikauke, unaweza kukitumia. Na uoshe vizuri. Kufua, yani ni kama umekifua vizuri ili vile viini vitoke na usuze vizuri. Si ati umeosha mara moja. Ukiosha unasuza alafu ndio ukiweke kianike alafu uweza kukitumia.
Na
Hii huwezi tumia. Hii ni ya kutumia mara moja.
mara moja.
Mara moja tu na ukitupa.
Hata mara mbili siwezi. Nikitoa ndo hivyo.
Hii ukitoa ndio hivyo. Na tukumbuke kwamba tuzingatie kwamba wakati ushavaa, tumesema kwamba saa zile wavua pia lazima uoshe mikono na uanze. Kuna nafikiri na ushike mikanda, usishike huku.
Na ushike mikanda si katikati.
Ushike hii mikanda. Kuna zile zenye ni mikanda minne moja moja. Hiyo lazima ukianza kufungua wafungua, ukifunga waanza kufunga na juu. Ukianza kufungua wafungua na chini. Ili uachilie ndio ukitoa waitupa. Na hii tukumbuke venye mimi naiweka hapa, hatufai kuwekelea hivyo.
Na kwa
Lazima uingishe kwa
Na ikija kwa kutupa, maanake hapo ndo janga lingine ambalo watu wanazungumzia. Wanasema wengi hawafahamu jinsi ya kuitupa. Unapaswa ufanyeje?
Unafaa kuitupa kwa pipa lenye lina kifuniko na venye huo uchafu utatupwa mahali penye pamezingatiwa na serikali ama na kaunti ya mali huko kaunti mali wanatupa. Kwa hivyo huwezi enda ukitupa tu, unatupa barabarani. Saizi ninaona barabarani zimejaa. Kwa hivyo angalia.
Zimejaa.
Alafu nafikiria jambo lingine tunafaa kuzingatia hizi maski pia, labda ningehamasisha wale wenye wanatengeza hizi watengeze pia watoto. Maanake watoto hawana. Wale wa chini ya miaka 2 sawa hawatavaa, lakini hao wengine wanafaa kuvaa, na hizi haziwatoshi watoto.
Tukimalizia tu maneno yako ya mwisho kwa Wakenya kuhusu utumizi wa mask.
Hizi mask zinasaidia, zitazuia mtu mmoja kusambaza ugonjwa kwa mtu mwingine kwa kiwango fulani. Na tumesema kwamba tukizingatia hizi mask, tuzingatie na kuosha mikono, kukaa nyumbani, kuhakikisha kwamba hatutangamani karibu, kuhakikisha kwamba ukipiga chafya, ukikohoa, unazingatia kenye tumeangazia na uoshe mikono yako vizuri, tunaweza zuia kupeleka usambazaji wa ugonjwa chini. Na usitumie hizi mask jamani, waachieni wahudumu wa afya.
Wahudumu wa afya. Naam, shukran sana Daktari Yubrin Moraa kwa kutufunza njia bora ya kutumia mask kama vitambaa vya kufunika pua na mdomo. Na kama tulivyosema hapo awali, kumbuka hujikingi wewe peke yako, unakinga pia yule ambaye umemweka hapa karibu na roho yako, majirani na wapendwa wako wote na.